TP Records. TP Records.
Jamani, mtaa wetu umejaa visa kuliko sinema.
Yeah.
Ukiona kimya, ujue kuna mtu anapanga jambo.
Yeah. Cheki mabro, siogopi mtu bro. Hii mtaa mnanitambua.
Mtaa haumjui mtu ila matendo ndio hubadilisha jina.
Hai wasee, kwa nini mnaniangalia hivyo sana?
Sisi hatukuangalii.
Mniangalii kivipi wakati kila mtu aona mmeniface na kila kitu yenye mko mnaongea inanihusu? Tuko hapa wote venye tuko hivi bana, kwa nini mnaniongelea? Mseme tu kitu yenye iko ndani ya roho yenu.
Mifuko ya watu ndio nakulalamikia.
Hii uzee itanimaliza kabisa. Hii uzee. Ai. Naambia vijana uzee ni mbaya wote.
Ah, vipi mzee?
Niko.
Uko poa? Yaani mzee, umechekesha vijana huku. Hata sijui nianzie wapi.
Haya mambo ya kucheka cheka kijana haituletei riziki. Tafuta kazi ya kufanya kijana, umesikia?
Kazi?
Tafuta kazi. Cheka cheka uache.
Unamaanisha nini? Hata kicheko ni dawa. Bila mimi mtaa ungejaa huzuni.
Allah! Allah! Allah!
Wewe hapa ungekuwa na furaha sana.
Ni sawa, usije ukawa kama Chedi. Nasikia kuna vijana wanapoteza njia. Usije ukajiingiza kwa hao. Umesikia kijana yangu?
Ni sawa baba. Lakini kicheko bado ni dawa.
Mganga, nishamaliza kazi yako. Haya, mimi nilikuwa nimekuja hapa kusema nataka hao watoto wangu wapite mtihani.
Ni sawa, tatizo lako ni dogo.
Ah, kweli mganga, nakuaminia sana.
Aiaiaiaiaiaiai. Aiaiaiaiaiai.
Mganga, unachekesha.
Hapa ndipo.
Hii vibe yako ulitoa wapi mganga?
Unaweza ondoka,
Ah, tunaweza ondoka.
unaweza ondoka. Tatizo lako limekwisha.
Sawa mganga. Sawa mganga,
Utanipea majibu.
tumeshukuru.
Taratibu, tabasamu juu, moyoni majeraha makubwa. Black Knife Love. Si rahisi kupona, upendo wako ni kisu kisicho na huruma.
Udadade, udada. Pole pole, toa viatu zako. Mbona waingia kilingeni kwangu na viatu?
Samahani.
Karibu sana kijana. Nimeliona tatizo lako kabla wewe hujaniambia. Haya, hebu niambie.
Mganga, nimekuja kwako nina tatizo.
Nieleze.
Huko kijijini kwetu watu wananifikiria vibaya, naomba unisaidie.
Shida si macho ya watu, tatizo ni wewe mwenyewe.
Kivipi mganga?
Nisikize kijana, lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani linakuja.
Lakini moyoni ulikuwa na mpango wa vita. Tabasamu lako tamu kama asali.
Yo yo yo, vipi? Huku hakukaliki bro.
Tulia kwanza bro, nieleze kwa upole.
Kitu yenye mimi najua, simu yangu imepotea, lakini ndampata mtu leo leo. Leo lazima nimshike.
Hasira haijengi, lakini huleta maangamizi. Tafuta suluhisho kabla ya hukumu.
Lakini ni sawa. Tuwe tumtafuta yule msemo anachekesha, atanitambua.
Tunangoja nini? Twende.
Sasa najua upendo si mchezo, ukizidi unaweza.
Sijai kuwa na simu. Lakini hii simu ya.
Lakini unajua bro, kusema kweli hii simu ni ya mrosta. Sawa. Alafu unajua Hii Kenya lazima vitu kama hizo bana, si za kushtua. Tuwe tuuze tupate pesa, hata ndakupati yako
Alafu akikuwa.
nani atanunua? Hakuna kitu kama hiyo, hizo ni vitisho.
Haya.
Kwani wamejua?
Sawa.
Hawajajua, Mrosta hajajua. Sasa tuingie.
Si muda mrefu.
Tuingie.
Mshale unanidunga moyoni kama dua.
Oya, huyu ni Rich huyo.
Huyu si ni mrosta.
Kama ya imepatikana.
Oya Rich, simama hapo bana. Simama hapo bana. No. Oya Rich, tenje yangu utanipea.
Sio kwa ubaya, unaona?
Tenje yangu utanipea
Sio kwa ubaya, si kwa ubaya.
Ona, fanya hivi,
Sawa.
Unaona?
fanya hivi,
Jamaa, ambia huyu jamaa bana.
Na vipi wewe? Huyu jamaa.
fanya hivi, hii mambo wacha tuende tuketi tu na mzee tusuluhishe hili jambo.
Unaona? Bana, unaona?
Bana, tenje na msee inashikania wapi?
Acha, si ndio tutaenda tu,
Unaona? Hata hii simu, ona, hata hii simu si ati niliiba.
Tenje na msee inashikania wapi? Unajua ndaunganisha hadi nyinyi wote wasee.
Unaona? Hii simu, ona?
twende tusuluhishe tu hili jambo.
Hii simu si
Hili jambo si jambo gumu, twende tulisuluhishe tu.
Tenje ya mine bana, bana sikuachi. Twende bana.
ngoja
Bado mambo yanachemka, usitoke, bado mambo yanachemka. Haya.
Lakini moyoni ulikuwa na mpango wa vita. Tabasamu lako tamu kama asali, lakini nyuma yake kuna kisu chenye makali. Uliniahidi dunia na nyota, lakini pole pole ukakata kama panga la chuma. Sikutambua mapenzi naweza kuma, nikajikuta natekwa na hisia za
Nimewaita hapa, kuna kitu inaumiza kijiji. Kuna mtu wa Mrosta amekuja hapa amesema ameibiwa. Sasa tuko hapa na mganga, nataka tusuluhishe hilo jambo. Sawa?
Ndio. Mganga, babu, nilikuwa tu na njia ya leo ya kupigana, lakini nimevumilia tu.
Mtu si mwizi wa kuzaliwa, bali tu ni kwa kuchagua njia mbaya.
Vijana,
Ndio mganga mtukufu.
hata dawa kufanya kazi vizuri huanza na kukubali tatizo. Mnanielewa?
Ndio mganga.
Leo tumekuja hapa tukasuluhishe tatizo na ambalo linatusumbua huku kijijini. Anayeleta tatizo hili lote si mnamjua?
Ndio mganga.
Leo ndio ile siku. Mzee, usinyamaze, ongelesha vijana wako. Tulikuchagua kwa hii kijiji upee hawa vijana maarifa. Ongea na wao.
Vijana mmesikia?
Ndio.
Kijana akiteleza sio kuanguka, ila akikaa ndiyo shida.
Ndio.
Sawa vijana?
Ndio babu.
Sawa.
Natumai mnaelewa.
Ndio.
Labda mwenzetu ajitetee.
Udadade udada.
Udadade.
Babu na wenzangu, poleni sana kwa maana nimeumiza kila mtu. Sioni yeyote hapa mwenye mimi sijaibia. We juzi nimekuibia pesa au kujua. Leo nimekuibia simu. Shika simu yako, ndio hii simu yako. Nawaahidi mbele ya babu na mbele ya mganga, sitawahi rudia tena hii tatizo, na hakuna siku mtasikia ati Chedi ameiba kitu ya mtu. Naombeni mnisamee tafadhali. Oya, pole kwa kuibia pesa yako. Pole sana.
Udadade. Udadade.
Sasa mtaa utakuwa na amani, ila tafadhali mifuko yetu iwe salama.
Udadade, udada.
Udada.
Niacha nimalize nikiwaambia hivi vijana, na msikilize kwa makini.
Ndio mganga. Ndio.
Mtaa unaweza kuwa na visanga, lakini ukweli na kukubali matatizo huleta mafanikio.
Ndio mganga.
Jamboni mafans. Sasa mimi ndo nimecheza kama mganga na nimeact kama ukupea watoto maarifa. Vijana na ambao mnafanya ulaghai kule vijijini, ndio tunajua hali ni mbaya, lakini pia kuna kubadilika. Ndugu yangu, tafuta kazi. Najua mnanielewa na sitaenda mengi sana. Tegeni movie na ambayo itafuata na ambayo bado itajiita title hii part 2 episode 2 inakuja. Bye bye. Muendelee kusub na kulike, alafu share. Ambia mabro bana, mabeshte, Washare bana, wa like bana, watch vitu bana, tunadai tusome namba bana, tusome tu namba bana. Support yako ndo biga, tudai do, hatutaki pesa. Watch tu hiyo video, like tu bana, alafu ta move on pamoja inshallah.
Wasee, simeona hapo nimeact kama mzee wa kutoa hekima ya misemo na hekima. I think wengi mnanijua mimi ni Edwin hapo yani, na tuungane tu pamoja tu, tunataka tufike mbali, yani hata tukifika yani 1 million like hapo FB yote mtufollow kila mahali, nasi tusonge mbele, tutakumbuka wale wako mbele, wale wako nyuma.
Okay, mi kama Rich, yani jina ya movie naitwa Chedi, nimeamua kubadilika cause nimekuwa kama mwizi kwa hii movie, nimeibia Mrosta, naye pia amekuwa mvumilivu, ndio maana wanasemanga mvumilivu hula mbivu. Amekuwa na subira, akavumilia, kisha akapata simu yake. Alafu jamaa wa kutuchekesha pia ataendelea tu kutuchekesha tu hivyo hivyo. Viki huyo mnamtambua mafaa.
Na niliwaambia mambo bado yanachemuka na vita bado mbichi.
Sawa guys, mimi ndio Mroast Classic hapo hivyo. Guys, mimi ndio nilikuwa nimeibiwa hapo simu, but tumeongea na mzee mganga tukasikizana, mambo ikakuwa rahisi. Sasa niko tu guys hapo hivyo YouTube Chepkubeangi Films, muenda hapo mtu like, mshare, then tutasonga mbele, kila kitu itakuwa tu sawa. Tunashukuru sana watazamaji.
Mimi ndio mzee Bonya hapo. Mimi nimeact kama mzee wa kijiji, lakini sasa mwizi wa vijana mkiwa wezi mkuwe chonjo sana. Mlike, mshare, mcomment, tutasonga mbele pamoja.
Najua leo utapita mtihani. Mganga ametuombea. Oya hapo ndio.
Nakupenda bado hata kama kila siku naumia ndani. Usiku nalala na mawazo kichwani.